Ni matumaini yangu wewe ni mzima. Mungu amependezwa Injili. Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa Injili ya Yesu Kristo Bwana mahali hapa. Mungu, nenda ukaongee na mioyo yetu. Nenda ukatuonyeshe Bwana kile ambacho tunapaswa tukione kupitia neno lako mtakatifu wa Israeli. Nenda ukamkemee mwovu shetani wa kuzuia neno lako lisizame ndani ya mioyo yetu Bwana, katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kusudi la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo alizaliwa? Kwa nini Yesu Kristo ilikuwa ni lazima aje hapa duniani? Ni kwa nini Yesu alivaa mwili akaona wacha aje hapa duniani kwa mapenzi ya Mungu? Ni kwa sababu gani Yesu Kristo alikuja hapa duniani kwako na kwangu? Ni kwa sababu mwanadamu alianguka kwa dhambi. Ni kwa sababu mwanadamu bila Yesu Kristo yeye ni kuni ya kuwekwa jehanamu ama kwa ziwa la moto milele. Yesu ni kiungo kikubwa sana cha maisha yako na maisha yangu, kama hujawahi kutambua. Mwanadamu bila Yesu basi yeye yuko katika mikono ya shetani, ni afe aingie kwa ziwa la moto ateketee milele. Tukiangalia Warumi 3 mstari wa 23, Warumi 3 mstari wa 23, Warumi 3 mstari ni wa 23. Ni nini kinamfanya Yesu Kristo aje? Nini kinamfanya Yesu aje duniani? Warumi 3 mstari wa 23. Mungu ananiambia, anakuambia kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Mungu anasema akiwa mbinguni, akiangalia duniani, anaona mapasta wote, makasisi wote, mashehe wote, Sunday school yote, walimu wote, wainjilisti wote. Mungu anasema wote wamefanya dhambi. Nani yuko hapo kwa wote? Nani yuko hapo kwa wote? Haijalishi uko dini gani, Mungu anasema wote. Mungu anasema dini zote zimetenda dhambi. Dini zingine zilianzishwa na wanadamu, hao wanadamu ni wenye dhambi pia. Mungu anasema wote, wote. Hicho kiatu cha wote kivae. Fanya kile unafanya, sherekea vile unasherekea, lakini jua mbele za Bwana wote wametenda dhambi. Na usipopata suluhisho ya hiyo deni la dhambi, basi suluhisho itakuwa nafsi yako ama yangu milele katika ziwa la moto. Wote wamefanya dhambi, wote. Mimi nikiwapo ndani hao wote, wote wamefanya dhambi. Warumi 3 tutarejelea mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa, wamepungukiwa, tumepungukiwa. Mwanadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mwanadamu amepungukiwa, umepungukiwa, nimepungukiwa. Hawezi jiongezea. Matendo yako mema hayawezi kutoa haki ya Mungu uingie paradiso. Wote wametenda dhambi, wote wamepungukiwa, asema Bwana. Siwezi fanya chochote kizuri niingie mbinguni. Nimetenda dhambi, nimepungukiwa. Umetenda dhambi, umepungukiwa, asema Bwana. Wote wametenda dhambi na wamepungukiwa. Mimi na wewe tunakuwa chakula cha jehanamu. Wewe unakuwa chakula cha jehanamu, mimi nakuwa chakula cha jehanamu, kwa sababu dhambi Adamu ameasi, mimi na wewe tumeipokea. Sisi ni warithi wa dhambi ya Adamu. Wote wametenda dhambi. Nani hapa hajazini? We nani? Wewe. Nani hajazini? Nani hajazini katika soko hili la Mwembe Tayari? Nani hajazini? Nani hajaenda kwa waganga? Ya huenda kuna wengine hawajaenda, lakini kwa kuzini.
Kuzini ni tendo la ndoa kabla ndoa. Nani hajawahi fanya hivyo? Nani ako na ujasiri aseme mimi ni bikira kama Maria, kwa ndoa tu ndo nimejua mume? Nani anaweza sema hivyo? Hakuna. Wote wametenda dhambi, wote wametenda dhambi. Tulizini hata kabla hatujaingia katika ndoa, na kuna wengine bado wanaendelea kuzini. Mungu hataki. Nani hajawahi tukana? Nani hajawahi kutukana? Kweli tumerithi dhambi kutoka kwa Adam. Zaburi 51 mstari wa 5. Tangu tumboni mwanadamu, tangu tumboni mwanadamu, tangu tumboni mwanadamu ni mbegu ya dhambi. Lakini kuna matendo pia umeyatenda wewe mwenyewe. Kuna matendo nimeyatenda mimi mwenyewe yanaitwa maovu. Nani hajawahi kusema uongo? Kwa hiyo uongo tu umesema, Mungu anasema mshahara wake ni jehanamu milele. Waona hitaji la kuja kwa Yesu Kristo kwa sababu umedanganya tayari. Nani hajawahi kuiba? Mungu anasema wote wamepungukiwa na utukufu. Ni katika njia hiyo hiyo, ni katika njia hiyo hiyo. Nani hajawahi sengenya? Mwanadamu amepungukiwa. Mimi na wewe tumepungukiwa, lakini kupungukiwa huko kukawa tunafaa tuingie katika ziwa la moto. Mimi nikawa lazima niingie kwa ziwa la moto, wewe pia ukawa lazima uingie kwa ziwa la moto. Ufunuo 21. Hii ndio malipo yangu na malipo yako. Haya ndio malipo ya mwanadamu. Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji, watu waji wa mimba, watu ambao wanachukia watu kwa mioyo yao, wauaji na wazinzi, wazinzi na wachawi na hao wanaabudu sanamu, watu ambao wanainamia sanamu ya Maria, wacha hao ambao wanainamia sanamu, hao ambao wanainamia sanamu na waongo wote, waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Uongo umesema, Mungu akikulipa. Huo uongo nimesema, Mungu akinilipa atanilipa ziwa la moto. Hiyo ndiyo malipo yetu, hiyo ndio malipo ya mwanadamu. Hayo ndio malipo yangu na hayo ndio malipo yako. Mungu akamwangalia mwanadamu, Mungu akamwangalia mwanadamu akampenda kwa moyo. Mungu akakuangalia licha ya kuwa umefanya uovu, licha ya kuwa nimeishi maisha machafu, Mungu akakuangalia, akaniangalia, akanipenda kwa moyo. Mungu akanipenda, Mungu akakupenda. Mungu akafanya nini? Mungu akasema sitaki mwanadamu angamie. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Moyo wa Mungu unageuka. Moyo wa Mungu unageuka kwa sababu amekupenda. Mungu amekupenda. Mungu amekupenda. Ya, sana sana watu wanadanganyana, I love you, I love you, I love you. Nani? Hiyo I love you nyingi ni za kinafiki. Lakini I love you ya Mungu ni ya kweli. Mungu akasema nakupenda. Yohana 3 mstari wa 16, Mungu akakupenda akaachilia, akanipenda akaachilia kile ambacho anakipenda zaidi ya kila kitu. Mungu alikupenda akaachilia kile ambacho anakipenda zaidi ya kila kitu, kuonyesha upendo wake kwako na hata kwangu. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni sisi. Mungu aliupenda ulimwengu. Inamaanisha Mungu alimpenda Kamau, Mungu alimpenda Mary, Mungu alimpenda Jane, Mungu alimpenda Rispa, Mungu alimpenda Ann. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu akanipenda hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe wa pekee ni Yesu Kristo. Mungu akanipenda, akakupenda, akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe wa pekee ni Yesu Kristo, bila kucompromise. Yes, Mungu akamtoa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anatolewa? Kwa nini Yesu anatolewa? Ili kila amwaminie, ili kila amwaminie, ili kila mwenye dhambi akitubu amwamini Yesu asipotee jehanamu, asipotee kwa ziwa la moto, bali awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mungu akamtoa Yesu. Kile ambacho Mungu anapenda, Mungu akakupenda, akatoa kile ambacho anakipenda zaidi, ambacho ni Yesu Kristo. Yesu akatolewa. Yesu akatolewa. Kwa nini Yesu ametolewa? Mungu anakupenda. Kwa nini Yesu anatolewa? Mungu ananipenda. Kwa nini Yesu anatolewa? Mimi ni mwenye dhambi na siwezi kuingia paradiso kwa kazi zangu mwenyewe, kwa juhudi zangu mwenyewe. Mungu akatoa sadaka ya dhambi. Musa alichinja kondoo, yes. Abraham alichinja kondoo, yes. Daudi alichinja kondoo, yes. Mungu akatoa mwana kondoo ambaye anaitwa Kristo Yesu. Hakuna suluhisho ya damu, samani, hakuna suluhisho ya dhambi. Lazima kuwe na damu ya mwana kondoo ama mwana mbuzi ndio dhambi iondolewe. Mungu akasema nakupenda. Mungu akasema nakupenda. Mungu akasema nakupenda kweli kweli, na nitatoa kile ambacho nakipenda zaidi. Mungu akamtoa Yesu Kristo. Wengine wanaita Christmas ni sawa, lakini Christmas unaenda kulewa. Ina maana haujui maana ya hiyo. Hata kama iko kwa Biblia tarehe, lakini tokeo liko kwa Biblia. Tokeo ni kwamba Kristo alizaliwa. Tokeo liko kwa Biblia. Yesu akatolewa. Mathayo 1 mstari wa 20. Mathayo 1:21. Naye Mariamu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Mariamu akapokea ujauzito. Mariamu akapokea ujauzito. Mariamu akapokea ujauzito. Kwa nini? Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Mungu akamtoa Yesu. Mariamu akatumika kama chombo. Mariamu akatumika kama chombo. Mariamu akawa mjamzito. Kwa nini? Mungu amempenda Huseni. Mungu amempenda Rashidi. Mungu amempenda Jane. Mariamu tumbo ikawa inakuwa kubwa. Si mbegu ya Joseph, ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Mbegu ya Roho Mtakatifu. Bikira akapokea mimba, naye atamzaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake, waokoa watu wake kwa dhambi zao. Yesu anazaliwa ili akuokoe wewe, aniokoe mimi kutoka kwa dhambi zetu. Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa aniokoe mimi, akuokoe wewe kutoka kwa dhambi zako. Dhambi tuliyorithi kutoka kwa Adamu na uovu ambazo sisi wenyewe tumezitenda personal. Yesu amezaliwa okoe. Yesu amezaliwa okoe watu wake kutoka kwa dhambi zao. Luka 19 Luka 19. Nani amepotea? Nani amepotea kwa dhambi? Mungu anasema Mariamu atapokea mimba. Mariamu ashapokea mimba akazaa mwana. Yesu anazaliwa ili akuokoe kutoka kwa hiyo dhambi inayokusumbua. Luka 19 mstari wa 10. Luka 19. Yesu hakuja kutupatia mikate na samaki tu. Yesu hakuja kutupatia mikate na samaki tu. Nani? Luka 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni Yesu Kristo, amezaliwa kwa njia ya mwanadamu. Yesu anaitwa mwana wa Adamu kwa sababu amezaliwa kwa njia ya mwanadamu. Mwana wa Adamu amekuja kuokoa, mwana wa Adamu amekuja kutafuta, mwana wa Adamu amekuja kutafuta, mwana wa Adamu amekuja kutafuta. Luka 19 mstari wa 10, Yesu amekuja kutafuta kile kilichopotea na amekuja kukiokoa. Yesu amekuja hapa duniani kutafuta kile kilichopotea akiokoe. Nani amepotea kwa ulevi? Nani analala na mwanaume ambaye hajaoana naye? Amepotea kwa uzinzi. Nani amepotea kwa usherati, tendo la ndoa nje ya ndoa? Nani amepotea kwa miadarati? Nani amepotea kwa wizi? Nani amepotea kwa kutokuwa mwaminifu? Nani amepotea kwa kutotii wazazi? Mungu anasema alikupenda, akanipenda, akamtuma Yesu Kristo. Mariamu akapokea mimba kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu akazaliwa ili atuokoe, akuokoe kutoka kwa dhambi zako na dhambi zangu. Yesu anasema amekuja kutafuta, amekuja kutafuta, amekuja kumtafuta mlevi mmoja, mzinzi mmoja, msherati mmoja, mchawi. Yesu amekuja kutafuta mchawi mmoja. Hapa kuna wachawi wako? Eh? Wako? Hawakosi, si ndio? Hawakosi, wako. Yesu amekuja kutafuta huyo mchawi mmoja tu, huyo mtu ambaye anaenda kwa waganga. Hapa kuna night runners, night runners, wale watu usiku hawalali, wanabisha bisha milango. Wewe nani wewe? Hapa kuna night runners. Hapa kuna watu wajua mimba. Yesu anasema amekuja, amekuja kabla uingie jehanamu, amekuja kukutafuta. Hapa kuna mtu anapiga mke wake. We nani? Hapa kuna mtu anapiga mke wake. Yesu anasema amekuja kukutafuta. Hapa kuna mke ambaye anapiga mume wake. Wako. Yesu anasema amekuja kwako. Hapa kuna watu wanasengenya, hawezi acha masengenyo. Hapa kuna watu hawalipi madeni ya watu. Hapa kuna watu hawalipi madeni ya watu. Seti ana ako na pesa lakini hataki kukulipa. Wako. Yesu anasema amekuja kutafuta watu kama hao. Hakuja kutafuta wazuri, amekuja kutafuta watu wabaya kama mimi mmoja wao. Yesu amekuja kunitafuta kwa Injili. Hakuna mtu mbaya ambaye hawezi kuokolewa. Yesu amekuja kwa huyo mtu mbaya. Hapa kuna mtu anashiriki tendo la ndoa na mabwana wa watu ambao hata ameambiwa waache na hawezi kuacha. Hapa kuna mtu ambaye anauza mwili wake, hataki, lakini anajipata anauza mwili wake. Yesu anasema amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mungu anataka ujue umepotea. Mungu anataka nijue nimepotea. Hakuja kwa watu wazuri, alikuja kwa watu wabaya ili aweze kuwapatia toba na imani awaokoe. Uko tayari kuanza mwanzo mpya ndani ya Kristo Yesu? Yesu anakuambia njoo. Yesu anakuambia njoo vile ulivyo. Yesu anakuita njoo vile ulivyo. Njoo vile ulivyo. Amekuja kutafuta kile kilichopotea na kukiokoa. Njoo vile ulivyo, asema Kristo Yesu.
Luka 19:10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu alikuja kutafuta. Watoto waheshimu wazazi wao, wanawake wa watiifu katika ndoa zao. Na huwezi kuwa mtiifu kama Kristo hajaingia ndani yako akufanye uwe mtiifu. Mwili haufai chochote, roho ndio kila kitu, na Kristo ni roho, na maneno unayosikia ni roho, yakiingia ndani yako yatakubadilisha. Kuna mtu ameenda kanisani miaka mitatu minne na habadiliki. Yesu anasema amekuja kumtafuta. Yesu amesema amekuja kukutafuta. Kuna mtu anafanya dhambi za siri na umechoka, umechoka na dhambi hizo, kuna msaada. Yesu anasema alitoka mbinguni kuja kutafuta kile kilichopotea, si kukitafuta tu, na kukiokoa. Na kukiokoa. Kutafuta na kukiokoa. Yesu Kristo anasema hivyo. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako, atakubadilisha. Mpe Yesu Kristo maisha yako na atakubadilisha. Luka 5:32. Luka 5 mstari ni wa 32. Sikuja kuita wenye haki. Yesu anasema hakuja kuwaita watu ambao ni wazuri kwa haki zao wenyewe. Sikuja kuwaita wenye haki. Luka 5:32. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu anasema amekuja kwa hao wenye dhambi, hao ambao wanavuta bangi, hao ambao wanakula mirungi, hao ambao wanakula mugoka, hao ambao wanakunywa chang'aa. Yesu anasema hao ambao wanauza mili yao, Yesu anasema amekuja kwa sababu yao, ili wasiendelee tena na maisha hayo machafu. Toba. Sikuja kwa wenye haki. Luka 5:32. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi, bali wenye dhambi, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu asemi nani wewe? Yesu asemi wenye dhambi waendelee kwa dhambi. Yesu anasema amekuja kuita wenye dhambi. Amekuja kuita wenye dhambi ili watobo, ili watobo. Wenye dhambi wamekuja kuitwa ili watubu. Kutubu ni nini? Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana nayo. Kutubu ni kuacha kile kiovu. Nilikuwa mlevi, Yesu amekuja kuniambia wacha ulevi na nitie nguvu ya kuacha. Hiyo ndio toba. Toba inaanza kwa kukiri. Lazima ujue kwanza umemkosea Mungu. Lazima uone uovu wako, alafu uende mbele za Bwana umwambie Mungu, nisamee, nimekukosea. Mungu nihurumie. Mungu nimekukosea kweli. Hii njia nilikuwa natembelea haikupendezi, nimeitembelea imekuudhi. Mungu tafadhali nakuomba nihurumie na unisamee. Hii ndio toba, inafanana hivi. Hii inaitwa kukiri. Lazima uungame dhambi zako mbele za Bwana. Pili, lazima uachane nazo. Lazima uachane nazo. Usiseme nitaacha vipi, si kazi yako. Kazi yako ni utiifu. Yesu amesema niache, kwa uwezo wa Yesu Kristo, Mungu nisaidie, niwache, sitaki. Lakini ukisema nawacha, lakini yule mwanamume nampenda, nani? Sasa niache leo na Christmas haijafika, venye watu wanaamini. Niache leo na mwaka mpya hujaisha. So acha ningoje mwaka mpya kwanza, nisherekee, alafu ndio nianze. Nani utakufa hapa katikati? Hiyo si toba. Hiyo kuna watu wanakufa hata kabla tarehe 1. Mimi naweza enda, wewe waweza enda. So usiweke eti kesho, eti wacha mwaka mpya ipite kwanza, alafu ndio nitaangalia maslahi ya kuokoka. Alafu kwani 2025 ndio hakuna mwaka mpya? Wewe nani? Wewe. Kwani 2025 ndio hakuna Christmas? Wale ambao wanaamini Christmas.
Uamuzi ni sasa. Yesu ametumwa kuokoa, kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni kwa njia gani umepotea? Yesu amekuja kuwaita. Yesu hakuja kuita watu wenye haki, alikuja kuita waovu wenye dhambi ili watubu. Kutubu ni nini? Ezekieli 18, Ezekieli 18 mstari wa 30. Ezekieli 18 mstari wa 30. Yesu alikuja kwa wenye dhambi ili awafanye hivi: nitawahukumu wenye nyumba ya Israeli, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Geukeni kutoka makosa yenu yote mliotenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kuacha kile kiovu. Kutubu ni kugeuka kwa kile kiovu na kuachana nacho. Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya kwa wenye dhambi. Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya kwa wenye dhambi. 31, tupilieni mbali, tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda. Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31. Tupilieni mbali matendo yenu yote mabaya. Tupilieni mbali matendo yenu. Tupilieni mbali njia zenu. Tutupilie mbali mwenendo wetu wa zamani. Usiingie 2025 na uchafu. Usiingie 2025 na uchafu. Mungu anataka uchafu wako wote, wangu wote, tugeuke tuachane nao na tuweke imani kwa Yesu Kristo. Alikuja kutafuta kile kilichopotea na kukiokoa. Alikuja kukutafuta wewe. Yesu alikuja kukutafuta wewe. Yesu alikuja kunitafuta mimi. Yesu anasema tubuni. Mathayo 4 mstari wa 17. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana nazo. Haya ni maneno ya Yesu. Toka wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tobone, yani geukeni kutoka kwa dhambi zenu, wacheni njia zenu za kale. Yesu akasema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mungu akachukua dhambi zako, Mungu akachukua dhambi zangu akaziweka kwa Yesu Kristo. Baada ya toba ni kuamini Injili. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kuamini Injili ni kuamini damu ya Yesu Kristo imeosha dhambi zako zote na unaanza maisha mapya, maisha mapya. Toba ni kukiri uovu na kuachana na hizo dhambi na kuamini damu ya Yesu Kristo imeosha hizo dhambi zote kwa ukamilifu.
Jambo baba. Hebu nipe pilipili.
Yohana 1:29.
Robo ngapi?
Yohana 1:29. Mali mzigo wako wa dhambi uliyekuwa kwa Yesu, mali maovu yangu, machukizo yako, dhambi zako zote umewahi kutenda kwa mwili na ile umerithi kutoka kwa tumbo, ile asili ya dhambi tulirithi kutoka kwa Adamu, Mungu aliziweka kwa Kristo Yesu. Yohana 1:29, Mungu anakuambia mtazame Yesu mwana kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo kwa sababu Musa alichinja kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo kwa sababu Daudi alichinja kondoo. Kwa kondoo ndio dhambi inalipwa. Dhambi inawekwa kwa kondoo, kondoo anachinjwa.
Hiyo damu inaosha dhambi kwa ukamilifu, inaondolewa. Dhambi zinaondolewa kwa damu ya kondoo. Mungu akatuma kondoo ambaye ni Kristo Yesu. Kristo Yesu. Yohana 1:29, siku ya pili yake Yohana amuona Yesu anakuja kwake. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema tazama. Akasema tazama mwana kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anaitwa kondoo. Siku ya pili yake Yohana mwana Yesu anakuja kwake. Yohana akasema tazama, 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 tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu amechukua. Wewe ni ugeuke kutoka kwa dhambi, uamini kazi ya Yesu Kristo amekuchukulia dhambi yako. Dhambi hiyo ioshwe, dhambi hiyo ioshwe, uwe Maria mpya, uwe Jeni mpya, uwe Kazungu mpya. Nani? Wewe uwe mume mpya, uwe mke mpya ambaye hapendi uzinzi na usherati. Wewe tazama, Mungu aniambii nitazame ulevi. Mungu aniambii nitazame maisha yangu ya kale. Mungu anakuambia tazama mwana kondoo ambaye ni Kristo Yesu anayechukua dhambi yako na yangu. Yesu amechukua. Yesu amechukua. Mungu anakuambia usirudi tena, usiregelee tena matapiko ya kale, usiregelee tena maisha ya kale, usiregelee tena. Wafilipi 3:4-7, Paulo anasema mambo yake yote ya kale anahesabu kama kinyesi. Haki yake ya kale, yale ya kale, Paulo anasema anahesabu kama kinyesi, uchafu. Haregei tena kwa uchafu huo. Wafilipi 3 mstari wa 4 mpaka 7 anasema yale ya kale anahesabu kama kinyesi, haregei tena katika maisha ya kale, haregei tena katika maisha ya kale, kwa sababu maandiko yanasema mtazame Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo. Geuka kutoka kwa uovu, tazame Yesu Kristo. Maisha yanabadilika hivyo, maisha yanabadilika. Mtazame Yesu Kristo. Siku ya pili yake Yohana anamwona Yesu anakuja kwake. Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu amechukua. Yesu amechukua. Nilikuwa mlevi, Yesu amechukua ulevi wangu. Mimi si mlevi tena. Ulevi hauna nguvu maishani mwangu tena, ama maishani mwako tena. Kila dhambi hivyo ndio inashindwa. Yesu amenichukulia, Yesu amekuchukulia. Anza mwanzo mpya ndani ya Kristo Yesu kwa kuamini, kwa kutubu na kuamini. Msalabani kuna neno Yesu alisema, Yohana 19:30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Yesu alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Msalabani Yesu alisema imekwisha. Msalabani Yesu alisema imekwisha.
Msalabani Yesu alisema deni la dhambi yako, deni la dhambi yangu. Yesu roho yake ilitoka. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu alitoa roho yake kulipa deni lako na langu la dhambi. Imekwisha, imekwisha. Chunguza moyo wako, chunguza moyo wako. Yesu amesema imekwisha. Ni nini ambacho kilikuwa kimenifunga? Ulikuwa mtumwa wa nini? Yesu anakuambia tubu, kiri mbele za Bwana, wachana nayo, amini damu iliyomwagika Golgotha, damu iliyomwagika msalabani. Msalabani Yesu alipeana maisha yake ili tupewe maisha yake. Msalabani Yesu alipeana maisha yake. Yesu alipeana maisha yake ili akupe maisha yake. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo imekwisha msalabani. Imekwisha saini lewe? Hapana. Neema haitufundishi kufanya mabaya. Imekwisha ndio uanze kuishi maisha matakatifu na ya haki ndani ya Kristo Yesu. Haijaisha ndio nianze. Imeisha na tumefanywa watumwa, watumwa wa haki. Yesu amesema imekwisha. Makahaba waliokolewa, wazinzi waliokolewa, watoza ushuru waliokolewa, wakafanywa watumishi wa Yesu Kristo. Mungu anaweza, Yesu anaweza. Msalabani alipigwa misumari. Msalabani alipigwa misumari kwa ajili ya dhambi zetu. Msalabani alipigwa misumari kwa ajili ya dhambi zetu, na akasema deni lako mbele za Bwana la dhambi limemalizwa. Kiri uovu wako, wachana nao, amini Injili, anza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Yesu anasema amemaliza kazi yake. Mimi na wewe ni kuipokea na kuiamini, kuipokea na kuiamini na kusonga mbele na maisha matakatifu. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa injili mahali hapa. Mungu, acha nizidi kupungua, wewe uzidi kuongezeka, maana wewe ndio Mungu, wewe ndio mwalimu, wewe ndio unayefanya uinjilisti, wewe ndio mhubiri Bwana. Mungu, nenda ukazungumze na kila aliyesikia, hata mimi nikiwa mmoja wao. Wacha neno lako likapate kuwabadilisha na kutubadilisha zaidi na zaidi. Nenda ukawaponye wale wagonjwa. Kama ni uovu imekuwa sababu ya magonjwa hayo, Mungu tunaomba tafadhali utusamee na utuhurumie na utusafishe Bwana, ututakase kupitia neno lako na damu ya Yesu Kristo. Mungu, nenda ukaponye ugonjwa ule kwa ajili ya utukufu kwako Bwana. Mungu, nenda ukabadilishe maisha ya watu hawa ambao wamesikia na wakapokea. Wale waliookoka tayari Bwana, endelea kuwasimamisha katika misingi ya imani hiyo. Yale tujaomba, Yesu aliyekaa mkono wa kuume wako, aliye Bwana na mkombozi wetu, mwana wako Mungu, wacha azidi kutuombea, na ni kwa jina lake Kristo Yesu tumeomba na tukiamini. Amen. Mungu akubariki.